Are sustainable.
Na zaidi ya madaktari 200 kutoka kaunti ya Nakuru wametoa ilani ya siku 21 ya kufanya mgomo wakitaja mazingira mabaya kazini. Akizungumza jijini Nakuru, katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Davji Atellah amesema kuwa madaktari wa kaunti hiyo wanapata malipo duni pamoja na kushushwa ngazi na serikali ya kaunti. Atellah amesema kuwa wataanza mgomo wao tarehe 23 mwezi huu iwapo serikali ya kaunti ya Nakuru haitafanya mazungumzo nao kupata suluhu.
It's a strike notice that the doctors will leave work on 23rd if the issues are not addressed. That is all the doctors in Nakuru County who have been put in the derogative contracts. The doctors whose salaries have been reduced will go on strike. The doctors, the consultants will all go on strike. The pharmacists, the dentists will all go on strike. And this also comes at a point when these doctors are overworked. And therefore, we are also demanding for employment of more doctors so that the people of Nakuru can access services. We are also stressing that the doctors in this Nakuru County are not just there to supervise deaths and to give death certificates. They're there to offer services. And therefore, they're demanding for reagents in the hospitals. They're demanding for equipment. They're demanding to be supported. And this notice will be given to county on Monday with a date of today.
Elimu ya dijitali, yaani digital literacy, imetajwa kuwa nguzo muhimu.